Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Hii ni Platform Show ambayo unaifuata kila siku, kila mwezi, kila mwaka. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada. Nadhani ulikuwa umenimisi siku nyingi sipo, ila nimerudi, nipo hewani. Na leo hii tunaye Mr Champagne katika exclusive interview. Unafahamu kwamba ni mengi aliyafanya. Tumemwona akiwa Kigali nchini Rwanda. Tumeona mambo mengi sana ameyafanya hivi karibuni. Leo atatufungukia, atuambie kinaga ubaga kitu gani kinaendelea kwa Mr Champagne. Kwanza nakusalimia ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Safi. Naona kwamba umelook vizuri, uko poa. Naona hata muonekano huu unaona kama kidogo kama mpya mpya hivi. Umetoa wapi?
Mimi niko msanii sahi, msanii mwenye anatisha na usitishi tu kwa kuimba, kwa kuongelewa, tisha na kwa kuvala. Msanii ni mavazi. Hizi ni manguo zenye zilitokea Europe.
Tukikuangalia hapa unaweza kuwa umevaa thamani ya pesa ngapi kwa mfano hivi?
Hii manguo yote ukiona gisi yote unaiona hapa, sawa? Nikiongea sama watu batalalamika, lakini kiukweli kuanzia ukiato, pantalo, hii nguo na hii kitambala, hii magrumeti, montre, sawa? Vyote vinaanguka mungapi? Mu $20,000.
20,000 pesa nyingi sana hizi.
Watu hawezi wakaitika, lakini ni manguo yenye sio mimi niliuza, mimi ni makado walinipatia.
Asante sana. Tukiachana na mambo ya mavazi, tulikuona Mr Champagne uko Kigali nchini Rwanda. Katika picha ambazo tuliziona vile vile ulikuwa na Bruce Melodie, mmoja wa vijana ambao wanafanya vizuri katika muziki wa Rwanda hususan R&B. Kitu gani ambacho kinaendelea kati yenu nyinyi wawili?
Bruce Melodie ni artiste musicien, anafanya muziki hapa Rwanda na mimi niko artiste musicien. Depuis kitu kinye kinaendelea hapo kati ya mimi na Bruce Melodie, tuko tuna prepare kazi. Ya tuna prepare kazi fulani na wafanzi wavumilie tu, wabakie makini, kitu kitaachiwa tu, lazima kiachiwe.
Na hii kazi ambayo mtaifanya nyinyi wawili, mmiliki halali wa nyimbo hiyo atakuwa ni nani au ni nani?
Itakuwa yangu.
Wewe ndio mwenye wimbo huu.
Ndio.
Tutegemee ni wimbo ambao huu ambao tumeuzoea wa mcharuko, maana Bruce Melodie yeye kawaida ni romantic sana afu ametulia kidogo.
Ya nyimbo na ya mimi nikiimba na msanii lazima tunafanya mstaili yangu, tunaenda mritme yangu. Ngoma ni yangu, lazima tuende mu style yangu.
Okay. Mr Champagne vile vile tukiachana na swala la Bruce Melodie, vile vile wewe unahusishwa vile vile kufanya collabo na Seleo. Nadhani huu ni rapa ambaye alikuwa anafanya kazi na Werrason kipindi cha ile bendi yao ya Maison Mère. Baadaye akatoka, sasa hivi anaishi nchini Ufaransa, Paris.
Unaweza kwa kusema tusiendelee zaidi, unaweza ukanionyesha nani karatasi maswali zako zote. Maswali sijui naona unaweza kwanza ni atake. Swali ya kwanza, okay, ya pili, ya tatu. Hii swali ya tano usiniulize nayo. Hii swali ya tano sitaki uniulize nayo. Ya.
Kwa nini?
Hii swali ya tano sitaki uniulize.
Kwani mbona ni swali la kawaida tu ndugu yangu?
Sitaki hiyo swali. Sitaki. Niulize vingine vyote, ile usiniulize nayo.
Kulikoni?
Sitaki tu, usiniulize hiyo swali. Mse swali zingine usiniulize.
Okay, au kwa sababu unaona ametajwa hapa Famba. Unaona tatizo gani ndugu yangu?
Unajua nishaambia ba journaliste, sawa? Ba journaliste bote à partir de maintenant na wewe unanisikia hapa. Nipose ma question ya ba artiste bebiko na succès. Ba artiste bebiko wanatumika. Hapana kunipose ma question ya msanii mwenye ana succès alishaka kitambo, alitoshaka hit mu 2015, kisha ukie nipose ma question leo tuko mu 2020. Unakuwa kuna mutia mutan parce que mimi niko artiste mwenye niko mutan, niko na succès. Alors ma question kama hizo sitaki. Nishaambia ba journaliste bote, matakuwa nipose ma question ya ba musicien benye baishaisha. Abana succès. Sitaki. Fanya ongelea msanii mwenye na succès. Ongelea Champagne, batu watafata interview ongelea Champagne. Ongelea Sat-B, batu watafata aliongelea Sat-B. Ongelea Fariaz, batu watafata aliongelea Fariaz. Ongelea Lolilo, batu watasikia interview aliongelea Lolilo nini. Hapana kunipose ma question ya batu baishaisha. Ile ma question sitaki. S'il vous plaît, unipose ma question ingine yote kuhusu hiyo question sitaki. Ulikuwa unasema Seleo anafanya nini? Ulikuwa unasema juu ya kukolabo mimi na Seleo. Kuhusu collabo mimi na Seleo, iko inakuya bientôt.
Mwa hii siku tu mbili hapa na alishaimba na chanson iko. Mimi niko artiste mwenye niko nafanya kazi, mais watu watakia ona baadaye. Unasikia? Ndio watakia ona kama Champagne ni msanii mwenye iko nafanya kazi. Iko inakuya bientôt Celeo Scram ni artiste alimbaka ko watu walikuwa benye bamjui sasa alimba ko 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 imbiko ni comprendre niko na grippe. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Tukiachana na collabo hii, vile vile kuna tetesi ya kwamba wewe ukaribu wako wewe na Diamond Platnumz huenda kuna collabo. Tayari kuna maneno ambayo tayari yanaanza kusemekana. Je, hili swala kuna ukweli kiasi gani?
Ah, sina collabo na Diamond.
Hakuna collabo bro.
Hakuna collabo na Diamond.
Kwa hiyo hao watu ambao wanazungumza ni uzushi.
Ah, wanasema tu lakini hakuna collabo na Diamond.
Hivi unaweza ukawaambia ukawahakikishia mashabiki zako hivi Champagne kama Champagne, ni kweli unasema unajisimamia, hivi pesa huwa unatoa wapi? Maana vitu vyako ambavyo unafanya ni vya gharama kubwa, pesa unatoa wapi?
Mimi niko artist mwenye nategemea kwanza Mungu, kisha niko na watu wengi bana ni support, bana nitumia tumia quelque chose juu tufanye kazi. Niko na ba DJ Double Mix, niko na ba Le Prophète Moise Sanganano banaishi ma États-Unis, niko na ba Karim Abdul wanaishi hapa Burundi, niko na batu kama ba Lekison Mubalama, ba Jeff Amoni Ouragan Beach, niko na batu bengi sana, niko na ba Didier, niko na batu bengi sana, Didier anaishi Sweden, niko na batu bengi sana, sasa nikibataya bote hapa sitabamaliza. Banakuwa ni support ile kidogo ile kidogo yantia kidogo kidogo kidogo, tunafanya kazi inaendelea kuwa mbele. Sitaki kujitapa sio niko na franga za hatari. Kukipatikana mtu mwanataka kunisaidia akiefrene njia yake, no. Mwenye kwa besoin kunisaidia anisaidie, parce que niko artiste mwenye nategemea watu ndio wanisaidie. Unasikia? Yeah.
Ukiangalia game kwa sasa hivi ya Burundi sasa hivi imechangamka sana. Wasanii mwezi huu wa kwanza wametoa nyimbo ambazo ukiangalia inaonekana kama kuna ushindani fulani ambao unaandaliwa. Hususan inaweza kuwa ni award, inaweza kuwa labda ni jambo jingine, lakini ushindani sasa hivi umekuwa mkubwa. Vipi maandalizi yako ya mwaka huu yakoje?
Maandalizi ya Mr Champagne iko nguvu sana. Mimi niko na talent. Niko artiste mwenye niko na talent, najitumainia parce que je sais qui je suis. Unasikia? Je sais qui je suis. Najitumainia mimi mwenyewe. Preparation iko ya nguvu. Kuko chanson iko nakuya inaitwa Vuta Namba. Iko nakia na nguvu ya mingi sana. Niko na collabo za mingi, niko na collabo na Christian Bella. Niko na collabo na Bruce Melody. Niko na collabo na Celeo Scram. Unasikia? Niko na collabo na Wizkid.
Wizkid ambaye tunamfahamu Nigeria.
Unami nikiongea watu wanakuwa wanawazia, unaona wanasema kila siku Biblia inasema ukitumainia Mungu, sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Na connection hii ulipata kwa Diamond au ulipata kwa nani?
Mimi peke mimi niko muiwai sana. Mimi niko mtu wa ajabu. 2020 mtafana batafurahi sana. Ndafaa vitu vikubwa sana. Na basi shangali kuona collab yangu mimi na Rihanna inakuwa.
Rihanna.
Nisema watu 2020 basi niiti asio niko mulozi. No. Batumainie tu Mungu juu kila kitu kyote kimtegemea Mungu. Na mwatapinga biniko nasema manake ana imani na akubali kama Mungu iko. Kama unakubali kama Mungu iko, na hiyo kama unapasha sema kama ni kweli Champagne atabifanya kwa nguvu ya Mungu. Sema amen.
Amen. Nadhani mashabiki mmemsikia Mr Champagne mipango yake ya mwaka huu. Mashabiki nadhani mmemsikia Mr Champagne mwenyewe anasema kwamba mwaka huu collabo ni nyingi ambazo amezifanya na atakwenda kuzifanya. Kwa hiyo mtegemee mambo mengi sana. Lakini Mr Champagne, kuna kitu ambacho huwa unakifanya, kuna baadhi ya watu hawakuelewi na kuna baadhi ya watu wengine wanakuelewa. Yaani nazungumzia hili swala la hizi video ambazo huwa unarekodi baadaye unaziposti. Nataka kujua huwa zina msaada gani kwako na kwa mashabiki zako?
Hizo video nazifanya juu ya kushauri watu. Mie niko pale juu ya kushauri watu. Na Mr Champagne ni mtu mwenye haiko hapo ase juu ya kufundisha watu vitu vibaya. Unaya dunia ya leo, kama unafanya monde ya muziki, fanya kitu kikiko tofauti na wengine wa artiste musicien. Créer kitu kenye kitakuwa kipya mu watu. Na ukicreate kitu kinakuwa kipya mu watu na kina réussir, uye kama uko na talent, sawa, uko na étoile, sawa, na uko na créativité, sawa, Na uko na Mungu. Sawa? Parce que sio kila mtu. Leo naleta ile system ya video. Inanisaidia vitu vingi sana. Kuna mtu mwenyewe anafuata hizo video zangu na hayui kama nafahamu muziki, unajua? Kwa anafuata zile video na anashtuka kishaona muziki yangu ase kumbe Champagne anaimbaga. Anashangaa. No, unasikia? Alors niko anipigia hapa. Nani kwa nani njoo? Eliana njoo akanipigia. Nitampokea baadaye. Mwacheka.
Okay. Ah, msicheki, nafurahi sana. Na maana naona ni maendeleo yako.
Problème baba watangazaji amko mnakuwa amko mnaaminia ba artiste. Kama tuko tunafanya kazi ya aminia artiste. Wanifuata. Ni ma contact na watu wengi sisi onyesha hapa itakuwa virefu. Unajua niko na ma contact na watu wengi, kuacha ile ma contact. Nikiongelea kuhusu zile video, niko msanii ambaye mwenye sifanyi muziki tu, nafaa vitu vingi. Mimi mwenyewe niko artiste musicien, naimba, niko chanteur, sawa, danseur, animateur, na mimi nafanya comedy. Na nitatoa film ya comedy kwa nakuya ajabu sana na itavuma ajabu. Unanisikia?
Uko serious na filamu hii? Uko na filamu kwa utatoa kweli?
Itakuja, mtaipenda sana. Inaitwa Vitakuwa Tu Bien. Sawa. Sasa zile video zinanisaidia munjia ya kwenda kuna watu wenye walikuwa habayui muziki kama Champagne anaimba muziki, lakini a partir ya zile video bana ni reconnaître toke Champagne. Ya napostiwa na watu wazima na bapapa ba mabunyumba, baba mzima iko na 60 ans, 50 ans ananiposte parce que niliongea maneno ya lazima. Unaona? Sio kila kitu kyote tunaweza tukaimba mu nyimbo. Mais kuko message nataka uifikishe mu batu directement. Tunaipitisha kwa hiyo video. Na sio kila mtu anaweza kafanya video. Batu wengi biko hapa Burundi walikuwa shanza ile ma video na vifanya lakini wanashindwa. Talent ni Roho Mtakatifu inanishukiaka, ikishuka hivi na nena kwa lugha, kisha mimi nawaexplikia hayo mkiswahili pia mnaielewa, maneno inafika message. Banaume baache kutumiana ma video ya banamuke abavali, hiyo ni message. Kuzaliwa mwanamke mzuri ni kama bahati mubaya. Juu ya nini? Unakuwa tante kila sana banaume, huyu anakutante, huyu anakutante, au tayari mwanakupenda au tayari mwanakupende. Mwanamke mzuri mu quartier, quartier yote na yuafasi fulani kuna kwa fie fulani wa mzuri sana. Ukikuwa mwanamke mzuri ni bahati mubaya. Juu ile buzuri yako ndio jaribu yako. Kivipi? Unanisikia? Hata ukipita ukusalimiana batakuongea mubaya. Wanifuata bien? Ukikuwa mwanamke mzuri omba Mungu sana. Babaya bako bazuri bote watakiwa kutongoza. Wanamke bazuri bengi ndio baolewaki. Jua nini? Banakuwa banaenda banabatante banabaribia. Na mwanamke mzuri akishajua kani mzuri anajivunaga. Na mwanamke mwenye akiwa ni mzuri anajivuna anakatala wanaume anakuwa ana hapa. Unanisikia? Ndio bahati mbaya ya kuwa mwanamke mzuri. Kwa naangalia bien wanamke wazuri utawakuta mabwate. Kweli bongo?
Ndio hivyo.
Ah. Mais banamke tu ba normal, hakuna mwanamke mubaya. Mais ba normal kuko wazuri zaidi na ba normal. Ba normal ndio wanafahamu ndoa sana. Wewe ndio utaenda uende kule kwa makomine, uende makanisa utakuta kwa fama mariage. Unasikia? Ndio nakwambia kuwa mwanamke mzuri ni kuomba Mungu sana parce que inaweza ikakuwa inakuwa maisha inaweza ikaribika, sasa inaweza ikaongoka. Ndio zile ma video mimi nafanya kama message za hivyo.
Na nitaka kujua labda huenda labda kuna namna gisi ulitengeneza mazingira ambayo zile audio na zile video zikipita kule unapata hata chochote kile, maana tunafahamu kwa mitandao ya kijamii inalipa.
Ya napata franga sana parce que kuna mtu anaweza kapenda hata Champagne nifanyie tu video naongea juu ya anniversaire yangu. Anatuma quelque chose. Champagne please, niko na message moi nilitaka ifike mu watu parce que naona dunia leo iko hivi na hivi na hivi. Okay, hakuna shida, anatuma franga na mfano nafa video natuma message. Unasikia? Yeah. Watu kanita leo kwa mariage unakuta watu wanapenda. C'est ça la musique. Ndio monde ya star. Yeah.
Naam, ndugu watazamaji, nadhani mmemfuata vyema Mr Champagne, ni faida gani anazipata kuhusiana na ile video ambazo huwa anazirekodi na kuzipost. Vile vile kwa kuendelea Mr Champagne, kuna kitu ambacho wewe ulikizungumza lakini naona kama kidogo kina tatizo. Subiri nikuonyeshe. Wewe ulisema kwamba Famba ana succès na
Ah, mon cher, nishakwambia ma question ya femme. Nishakwambia vile vitu. Kwanza naweza tena nikakupiga. Unasikia? Kata kwanza, kata emission, kata.
Subiri, kuna nini?
Kata, nishakwambia, kata, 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 kata.
Eh?
Nasema kata, kata usiku kata.
Champagne, kuna Champagne.
Kata, c'est fini.
Platform Show. Platform Show.